Kwa sababu ni kwa Mungu. Mungu awabariki, karibuni sana.
Thank you so much. So I want to thank you. I want to thank Dr. Pamenas Luchetu,
Nataka kumshukuru Dr. Imbai,
who is the president and the founder of this college,
yeye ndiye meneja, rais na mwanzilishi wa chuo hiki
Holy Ghost Missions Bible College of East and Central Africa.
Holy Ghost Bible Missions East and Central Africa,
He always encourages us.
na siku zote anatia moyo,
He leads as we follow.
anatuongoza sisi tunafuata.
I also want to thank Dr. Tadaracha,
Pia tunashukuru Dr. Kataraja,
who is the president of Holy Ghost Missions Bible College in Tanzania.
yeye ni rais hapa Tanzania.
He's a very good example.
Yeye ni kiongozi mzuri wa kufuata.
I also want to thank the DC who is presented in this place,
Na tunashukuru sana mkuu wa wilaya ambaye tunaye hapa,
because he's presenting the government of Tanzania.
kwa sababu yeye anawakilisha rais wa Tanzania.
So I know we are very safe.
Kwa hiyo tuko salama.
For graduates, I want to say one word.
Kwa hiyo tunashukuru
You have been taught so many things. Mmefunzwa mambo mengi sana.
mmefungwa mambo mengi sana.
Kwa hivyo mnaenda katika uwanja mpate kufanya kazi ya Mungu.
Kwa hiyo sasa tunapoondoka hapa, let us do God's work.
So don't fear, because God is with you.
Kwa hiyo msiogope, Mungu yuko pamoja nanyi.
So long as you stand firm, you pray, so that the Holy Spirit can remind you of what you have learned.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tumeomba ili Roho Mtakatifu aweze.
Mmoja wetu unataka kuonekana hapo ni kiongozi kwenye kamati, hata wamama sita, yeye na wana halmashauri na sita. Anaye board member wa Tanzania anaitwa Pastor Selina Lutanana kutoka sehemu ya Morogoro. Punga mkono Selina. Kuna mama mwingine Pastor Gertrude Kataraja, naomba apunge mkono asimame aseme haleluya. Mwingine mwana halmashauri anaitwa Dr. David Dr. Luchetu Amati. Halmashauri mwingine anaitwa Reverend Elmina Imbai. Tuko na anayehusika na mambo ya maktaba, anaitwa Reverend Catherine Pamela Alo. Tuko na Askofu Daktari Kimbabu, anahusika na coordinators, yaani wale wanasimamia wa Tanzania wako chini yake, anawashauri. Tuko na Dr. Otieno Nabol, ni Deputy Dean of Students. Tuko na Dr. Ambale Thomas, ni naibu wa msajili, Deputy Registrar. Tuko na Executive Officer ambaye ni chaplain, anahusika na mambo ya uongozi na tena mambo ya kuongoza mambo ya ushauri wa kanisa. Dr. Mkangai Lois hayuko na sisi, lakini alituma salamu zake. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine, Deputy Director wa Tanzania na Central Africa, jina lake Dr. Shija Filipo. Kuna mwana halmashauri mwingine ambaye ni anasimamia wanafunzi, Dean of Students, Reverend Deborah D. Kagoe. Amewasili, yuko njiani. Tuko na msajili kwa jina Dr. Monyange Onjonga. Tuko na director wa Kenya na Uganda, Dr. Muganda Zado.
Hallelujah.
Na tuko na anayesimamia, yani director wa Tanzania na Central Africa, yeye ni Dr. Kataraja Joseph Innocent.
Tuende tukawaaminishe maneno ambayo yatawaweka huru, maneno ambayo kupitia kwake kwa kweli wataona mafanikio. Mwananchi aambiwe ukitaka kwenda Ulaya unatakiwa ufanye kazi hasa.
Unatakiwa usome, unatakiwa utafute biashara, unatafuta utafute kitu cha kwenda kufanya Ulaya, sio pokea pasipoti kwa jina la Yesu. Wananchi anatakiwa kama anataka kununua gari aambiwe, unatakiwa ufanye kazi, unatakiwa ulime, tena unatakiwa utoe na zaka kwa Mwenyezi Mungu ambaye ana uwezo wa kukubariki mazao yako na kazi zako, ili kupitia katika hizo uweze kununua gari, uweze kujenga nyumba. Wananchi wanatakiwa waambiwe kwamba mume na mke mkikaa kwa kupatana, mtapata watoto wazuri watakaowafuata, ambao watawaheshimu na ambao watawatumikia siku zote. Hayo ndiyo mambo ambayo naamini wananchi wanatakiwa waende wakafundishwe ili wakawe na matumaini ya kweli, ili mtu akifanya kazi aweze kuona akifanya. Wasio na kipato tuwatie moyo katika kufanya kazi, lakini tusifanye nini? Lakini tusiwatishe. La mwisho kabisa amelisema dokta hapa, migogoro ya makanisa. Wale wachungaji tulio nao jana niliwaeleza katika ofisi yangu, wako wanakuja pale wanasema kanisa limegawanyika. Kanisa kama liko hapa, tumegawanyika sisi, tumeshindwa kuelewana. DC tunakuomba utusaidie. Kinacholeta matatizo baada ya kugawanyika, na basi kila mtu aende kwake. Hapana, tulikuwa tumetengeneza kanisa, tulikuwa na makanisa, tunataka tugawanyane. Hawa wachukue kanisa hili na hawa wachukue kanisa hili, hawa wachukue waumini hawa, hawa wachukue waumini hawa, kuanzia ngazi ya kanisa mpaka. Mimi huwa nawaambia bwana, naombeni hivi nije huko kanisani kwenu kama muumini mwenzenu, tuzungumze haya mambo, kwa sababu tukizungumzia hapa atakayeshindwa hapa nitamwitia OCD. Sasa ukishaitia OCD hapa utaenda kuhubiri kitu gani wakati umetoka polisi? Umetoka kifungoni, alafu unataka uende ukahubiri. Na kwa hiyo huwa nawaambia, wanakuja wenzangu, waliwahi kuja, na migogoro hii ipo katika dini zote, ziwe za Kikristo, ziwe za Kiislamu. Wamekuja wenzetu Waislamu, wamekuja kushtakiana, wamevurugana. Nikawaambia na waombeni sana nimwite kiongozi Muislamu mkakae naye kama Muislamu mwenzenu. Mimi sitaweza kabisa kusema nawapatanisha. Na tuanze kutafuta magereza. Lakini mimi ninawashukuru sana na ninawatakia kila laheri, na wahitimu wote ninawatakia kila laheri na baraka za Mwenyezi Mungu, na wale wote mliotoka Kenya, Burundi, Rwanda, karibuni sana. Karibuni sana Kahama, na mkifika Kahama vile vile mkifika kwenye ofisi nitashukuru sana wakati mkija kulihubiri neno la Mungu. Na viongozi wangu mimi nawashukuruni sana, nawashukuru sana waimbaji, nawashukuru sana waandishi wa habari, lakini kipekee namshukuru sana Askofu Gwajima aliyetupa nafasi hii hapa, manake tumeendelea kupata baraka ya mvua, lakini sisi tukiwa mahali salama. Mungu azidi kukubariki sana. Namshukuru sana mkuu wa chuo, nawashukuru sana wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine wamewezesha hili hapa lifanyike. Lakini sasa nyie mnaohitimu, nendeni sasa mukawahubirie watu neno lililo hai, neno la Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Na kila kitu na mtu wako na hayuko coordinator anamchukulia.
Enea Charles Msingila, mbona mko wawili?
You in your ministry journey. I pray that the hand of God be upon you. I pray that the Lord anoint you for the work that He has called you. And I come against any power of the enemy that will stand in your way. I speak victory in all the areas of your life. I pray that the Lord will minister to you with all the resources you need for the ministry. The Lord be with you. The Lord be gracious with you. The Lord bless you. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen. You can clap Jesus kwa ajili ya dada huyu ambaye amekuwa ordained. Asante sana Bishop Mwalimu. Kwa hivyo tunaendelea sasa katika mahafala wa masters. Kwa hivyo namkaribisha Bishop Wandali ambaye atakuwa assisted, atasaidiwa na Dr. Shija ili kupeana shahada za masters.
Bishop Wandali watakuja hapa ili wasaidie kupeana shahada za masters. Masters ni wale mahafala ambao wamevaa mavazi
Nyakana, having of examiners, Shalom Bible College and Seminary, in conjunction with the Holy Ghost Mission Bible College of Central Africa, we you doctorate in theology, and hereby we give you powers to read as it pertains to this degree. Father, we thank you for Paul. We lift him unto you. We pray for the grace of God to be upon his life, Lord, as he operates and he functions, Lord God Almighty, with this gift and this degree. Bless his life, Lord God Almighty. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost, we pray. Amen. Nganda Paul Abel. Nganda Paul Abel. Nganda Paul Abel. Nganda Paul Abel, having satisfied the Board of Examiners, Holy Ghost Mission Bible College of East Africa, in conjunction with the Shalom Bible College, we hereby now award you Doctorate of Theology and the powers as pertains to this degree to read. Father, we thank you for Paul Abel. We lift him unto you. We pray, King of Glory, may your grace upon his life double. May you strengthen him, Lord. He operates, Lord God Almighty, this gift of the Father, the Son, and the Holy Ghost, we pray. Amen. Innocent, having certified the Board of Examiners, Luchetu Palmas Mbali, having
Tunatangaza ya kwamba tungependa kufanya jambo la mwisho.
Naomba tusimame tunapomwombea kwa majukumu yake, jambo analofanya katika.